Vipi ndugu wapenzi watazamaji, kutokea maeneo ya Kongowe Mzinga hapa tunapiga stori na shabiki mwanachama wa Dar es Salaam Africans, si mwingine bali ni Chamunda. E bwana, mimi ni Mula 28 kutokea viunga hivi, tunapiga stori mbili tatu. E bwana, mambo vipi?
Bana kwa poa, niambie Mola Mali.
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli. E bwana, siangalie msimamo wa ligi, Dar es Salaam Africans anaongoza kwa pointi 60 akifuatiwa na Simba mwenye alama 58. Then kutoka hapo kuna Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate hawa. Singida Black Star tunazungumzia. So kilichopo hapa nataka tuangazie mwenendo mzima wa ligi kuu mpaka hivi sasa tulipofikia, ligi imesimama kupisha kalenda ya FIFA. Mmeonaje mwenendo mzima wa ligi mpaka hivi sasa? Tuzungumzie ligi kiujumla, then tutaangalia uwezo wa timu yenu jinsi ulivyo hivi sasa.
Kwanza leo tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha sisi leo tena katika kuzungumzia michezo. Nadhani ukizungumzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa sasa imesimama kupisha kalenda ya FIFA. Lakini ukizungumza kwenye timu yetu kama Yanga Afrika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesimama katika mazingira ambayo wana Yanga wengi kwa wanahitaji kwa ili tuwe bora, tusimame tukiwa tupo kwenye leleni kama tulipokuwepo, huku tunajipanga kumaliza mechi zetu tano ambazo zilizobaki. Ukiuzungumzia msimamo, nadhani msimamo wa NBC ushaanza kujigawa, kila mmoja yupo kwenye nafasi zake ambazo yeye amezichagua. Ukiangalia Yanga Afrika nafasi yake aliyochagua ni kuongoza ligi ili kwenda kuchukua ubingwa. Ukiangalia Simba Sports nao ndo wale wale ambao nafasi yao ambao wamejisimika ndani ya miaka 4, nafasi yao ya pili. Azam FC wameleta mwalimu mpya, mwalimu mkubwa, lakini hakuna mabadiliko, ni wale wale ambao wapo nafasi ya tatu. Singida Black Star nao ni wale wale ambao wako nafasi ya nne. TRA ni timu ambayo ilikuwa timu ambayo inaitwa Tabora United, imekuja msimu huu imeonyesha kidogo iko nafasi ya tano na pambana kuhakikisha na wao wanakuwa kwenye ubora ambao wameupangilia malengo yao. Na imani mechi zao tano zilizobaki wanaweza wakapambana vizuri, kama Singida akilegea, basi wao wana uwezo mkubwa wa kurudi na kuja nafasi ya nne na kuwa katika timu zile Big Four. Yanga na Simba ni timu ambazo sasa hivi zinapigania ubingwa na kila mmoja kuhakikisha anataka kuchukua lile kombe. Lakini sisi kama Yanga tunajiandaa kuja kumaliza mechi zetu tano ili tuwe mabingwa. Pasipokuwa kuwa mabingwa Afrika, Yanga Afrika manake washabiki wake, wanachama wake watapoteza furaha na kupoteza focus kubwa kwa Yanga sasa ni ubingwa. Ili timu iwe bora, tufanye vizuri katika idara zetu za wanachama, dhani lazima tuwe tunapata matokeo. Timu kama ipate matokeo morali waga inashuka.
Ndani ya msimu huu tunaizungumzia Dar es Salaam Africans na tunaizungumzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Wakati duru linaanza la ligi kuu, Simba waliondosha kocha, aliondoka Fadlu Davids akaingia Steven Barker. Dar es Salaam Africans aliondoka Romain Folz akaingia Pedro Gonçalves na yeye hayupo. Means kwamba ndani ya msimu mmoja Dar es Salaam Africans ishaingiza makocha watatu tunapozungumza hivi sasa.
Ukizungumza Simba Sports, Fadlu Davids Rahman wao moja kwa moja ilionyesha moja kwa moja kwamba mwalimu ndiye aliacha timu baada ya kupata dili nono Raja Casablanca akaiacha timu ya Simba, wakaingiza ingizo jipya ambaye mwalimu wa sasa ambao alikuwa naye, kuna kitu kwenye timu yao amewaongezea, ameleta wachezaji ambao yeye kwake aliona bora kuja kufanya nao kazi, wamekuja na kweli kazi wanaonyesha baadhi ya wachezaji ambao wamekuja nao wanafanya kazi. Kwa upande wa Yanga Afrika anaonyesha moja kwa moja katika dirisha kubwa ambalo Romain Folz alikuwa haonyeshi mchezo mzuri, japo hakuwa na matokeo mabaya, lakini bado watu kwenye picha akasema mwalimu mpira uchezwi vizuri. Akaja Pedro Gonçalves, yeye naye amecheza mpira katika nafasi ambayo aliona viongozi wao, akaona kiwango ambacho timu inacheza, akaona kwao sio kizuri, na akamuondosha. Hii timu sasa hivi ipo chini ya Ibrahim Morin ambaye ni tunasema kocha wa Undertaker ambaye anamalizia msimu. Mwisho wa siku ile tuone msimu unaisha tunavuna nini? Sababu walimu watatu msimu mmoja, sijajua hapa nani atakuwa anaonekana akachukua lile kombe kwenye hesabu ya makocha. Sababu anamalizia mechi 7 8, huyu anafundisha mechi 10 12, huyu mechi 5. Lakini mwisho wa siku ndo Yanga moja. Ngoja tuone msimu tunaomaliza vipi ili tutee kombe letu.
Kwa mwenendo mzima tunaizungumzia ligi kuu ya NBC, tuko pale pale. Azam FC wameingiza kocha mpya kwenye msimu wa 25 26, lakini timu inaonekana ina struggle sana kupata matokeo. Sare zimekuwa kama mvua kwao, sare ni kawaida sana kutoa sare kuliko kushinda.
Mimi nadhani katika msimu ambao Azam FC walikuwa na msimu mbovu ni msimu huu, japo walikuwa na mwalimu mkubwa ambaye kuna baadhi ya vilabu alivisaidia kwenye nchi ambazo alizokwenda kwenda kupambana katika mashindano ya ndani.
Lakini kwa Azamu ambayo kwa sasa sidhani kama msimu ulioisha kama ulioisha ambao tunazungumzia 25 26, kama Azamu alitoa 24 25, sidhani kama Azamu alitoa sare hizo ambazo anazungumzia sare 10.
Msimu tunao bado.
Sare 10 ni nyingi sana. Ukizungumza sare 10 manake ni alama 20. Sidhani kama msimu ambao 24 25 Azamu alipoteza hizo alama. Lakini mwisho wa siku bado Azamu itabaki kuwa timu ndogo tu. Ni kama Azamu inaweza kuwa timu kubwa mchini, kwa sababu timu kama Simba, Yanga zikifungwa mechi moja unakuta nchi yote na tamaki, unakuta nchi yote kila mmoja anashangaa kwa nini imefungwa vipi. Na maana ni timu ambazo zimejipanga zaidi kuliko ile Azamu. Azamu sare 10 lakini haina gunzo lolote. Lakini Simba Yanga toa sare 3, sare 4. Tanzania mzima inakuwa na maneno mengi. Kwa Azamu mimi nadhani wao waseto kwa nafasi yao ya tatu, na nadhani itakuwa ndio chaguo lao, kwa sababu Azamu ili iwe nafasi ya kwanza ile ya pili, Yanga na Simba waboronge. Lakini Yanga na Simba wameshajikita kwenye nafasi zao. Na maana akishindwa kuwa bingwa Yanga anakuja kuwa bingwa Simba. Ndani ya miaka 4 Yanga amekuwa kwenye ubora wake, amekuwa Yanga bingwa, yeye nafasi yake ile ya tatu. Msimu wa 5 Yanga ana perform, anataka kuhakikisha chukua na ubingwa wa 5 mfululizo, yeye baki nafasi yake ile ya tatu.
Alishawahi kushika nafasi ya pili, lakini ndani ya miaka 4 hii ya Yanga.
Alio kushika nafasi ya pili baada ya Simba kushika nafasi ya tatu. Nadhani kweli kuna mwaka mmoja kweli aliwahi kushika nafasi ya pili, lakini sio malengo ya timu kama ya Azamu. Unajua Azamu ikiwa msimu wa usajili unakuja, unakuta ni timu ambayo inakuwa kama tishio fulani, ina wachezaji ambao wakubwa, wachezaji majina, lakini mwisho wa siku timu ikija kuanza mashindano inakuja kuishia kwenye alama zile zile. Kwa hiyo Azamu ukiona kama timu nchini inaweza kuwa kubwa, sioni kama inaweza kuwa kubwa nchini.
Ni wazi sasa tunapaswa kudiskasi uwezo wa Florent Ibenge kuonekana kwamba ligi maybe labda ligi alizofundisha zilikuwa ni nchi ambazo amefundisha zilikuwa zina ligi ya kawaida na timu za kawaida tu, lakini amekuja ligi kuu Tanzania bara, amekuja kukutana na timu ambazo ziko machwadi na zina wachezaji wa maana na sio ligi ya kubahatisha bahatisha kama ilivyokuwa kwa Kongo wakati anafundisha pale, kama ilivyokuwa kwa Sudani pale, maana miamba ilikuwa El Merreikh pamoja na El Hilali. Tukizungumza dia Kongo, mwamba ni FC Vita pamoja na TP Mazembe. Ni tofauti na ligi kuu ya NBC Tanzania bara, watu wanauma meno sana.
Mimi ukizungumzia mwalimu Florent Ibenge kuambia mwalimu wa kawaida, hiyo itakuwa sio kweli. Florent Ibenge ni mwalimu mkubwa ambaye Afrika ameonyesha ni mwalimu ambaye anacheza mechi nyingi za ushindani na ana mbinu nyingi za kushindana. Namna gani amekuja timu ambayo ipo kwenye tuseme kwenye size ya kati. Mimi nadhani Ibenge angalikuja Simba Yanga hapa angalikuwa naimu kwa sababu ya timu ambayo ina mashabiki wengi, ina supporter nyingi, angalikuwa na ubora huo. Lakini mwisho wa siku Simba na Yanga walishindwa kumchukua Ibenge. Timu aliyokwenda Azamu FC na wastani wakati ukiangalia Azamu kama nilivyokuambia, inatakiwa Azamu ili awe bora, Simba na Yanga washuke. Unawashushaje? Timu ambazo zimewekeza, nataka matokeo, nataka zifanye vizuri klabu bingwa, mashindano ya ndani. Kwa hiyo unakuta Azamu hata kama aje kocha aina gani, aje Mourinho pale, ashuke Mourinho, ashuke Pep Guardiola. Kwa namna mpira nchi yetu ulivyo, Azamu hawezi kuwa timu bora nchini. Labda apambane kama pambana mwaka jana akaingia kwenye hatua ya makundi, akapata zile alama 9 ambazo nazo hazikuwa mzuri sana kwa sababu hakufika kwenye hatua 16 bora. Lakini mimi nadhani huko anaweza kufanikiwa, lakini kuzungumza ligi ya ndani unakuta Simba na Yanga washajikatia kipande chao.
Inaonyesha ni wazi sasa Florent Ibenge yeye na Azam ni kama wanaenda kumalizana, wanasubiri msimu uishe tu. Anaonekana ni wazi anatimkia timu ya taifa ya Mali kule, ni kama usajili wake umeshakamilika hivi, huku Azam FC wakihusishwa na Pedro Gonçalves ambaye amefukuzwa, amefurumushwa na Dar es Salaam Young Africans. Inaonyesha ni wazi Pedro raundi yake ya kurudi Tanzania ni kama inaelekea viunga vya Chamazi.
Mimi imani yangu Pedro Gonçalves ni mwalimu mzuri. Afu mwalimu kufukuza sehemu moja kwenda sehemu nyingine kufanya kazi ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo kama itakuwa Azamu ameona mwalimu wetu Pedro Gonçalves, mwalimu wa Yanga Pedro Gonçalves anakisha kwenda kuwaongezea kwenye timu yao, sawa, kwa sababu mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Unachokiona wewe cha nini mwenzako anasema atakipata lini. Kwa hiyo nina imani kama Ibenge anaondoka kwenda kwenye timu ya taifa ya Mali, itakuwa kama anachukua mwalimu yule ambaye alikuwa Yanga Afrika. Mwalimu sio mdogo. Ana sifa zake ambazo Afrika amezifanya na aenda akaenda kuwasaidia. Lakini Ibenge sioni nafasi kweli kama atabaki tena kwenye timu ya Azam. Sababu ni mwalimu ambaye hawezi kukaa kila siku akae nafasi ya tatu. Hata akafanya timu ambayo yeye kama klabu anapata mafanikio zaidi. Ukizungumza shirikisho kwa Ibenge sio level zake. Hata timu yake icheze klabu bingwa ili aonyeshe kila ambacho alichokuwa nacho. Lakini kwa Azam klabu bingwa kwao ishakuwa mtihani. Sababu kuchukua ubingwa shika nafasi ya pili, wao hawawezi nafasi yao sasa cheza klabu bingwa. Kwa hiyo nina imani Ibenge sidhani kama ataongeza mkataba tena. Japo mkataba wao ulikuwa na kipengele kwamba baada ya mwaka mmoja kuna kipengele cha kuongeza, lakini sioni hiyo nafasi kwa Ibenge kuongeza mkataba na Azam FC.
Opposition aliyokuwepo Florent Ibenge, Azam imenufaika na yeye Yeye amenufaika na Azam. Nani mnufaika zaidi ama nani amefeli zaidi?
Mimi nadhani Ibenge amefaidika ndani ya Azam kwa sababu hakuna kipi alichowapa. Yaani hakuna kipi alichowapa ndani ya Azam. Mimi ukiniambia kuingia hatua makundi, kwa sababu klabu kama ya Azam kwenye aina nchi yetu ilivyo, zipo timu ambazo zilikuwa tuna uwezo wakati hapa hapa Afrika ziliingia hatua makundi. Lakini Azam ni timu ambayo inawekeza kila kitu, ina hela, ina nini. Kunaambia timu imefaidika kwa sababu ya kwenda hatua 16 kuingia kwenye hatua makundi kombe la shirikisho. Kama wataona wao ni manufaiko yao, yes. Lakini mimi ukiniambia kupata nani kafaidika, kafaidika Ibenge kwa sababu alikuja pale kwa mshahara mkubwa, achachukua hela ndani ya mwaka mmoja anaondoka zake kwao. Ukiniuliza swali hilo, alionufaika kati ya Azam na Ibenge, Ibenge kanufaika kwa sababu kapata pesa.
Shukrani sana.
Asante sana.